Kituo bado tuna changamoto kwa sababu bado hatujawa makazi ya kudumu, na ndio maana tumekaa sehemu tofauti tofauti kwa sababu kukosa makazi ya kudumu, na hapa hata tulipo tumepanga. Lakini lengo kuu la hii hisani ni kuwasaidia watoto yatima na mazingira magumu ili wapate malezi stahiki kama watoto wengine wenye wazazi, elimu bora, malezi bora, ili nao waje kuwa vijana wazuri wa kuja kusaidia jamii na taifa kwa ujumla.
Matron, je, unakumbana na vikwazo gani wewe kama matron wao watoto?
Vikwazo kwa watoto niseme viko vingi sana, viko vikwazo tofauti tofauti katika malezi. Utakuta mtoto wakati mwingine unamwamsha anakuwa mgumu kuamka, ukimwambia aende shule anakuwa mzito kwenda. Kwa hiyo unachotakiwa kama ni sehemu ya ulezi, unamfanyia hekma, unamuamsha au unatumia njia mbadala, unaenda unamnawisha maji usoni, baadaye unamwangalia kwa makini ili apate kuelekea shuleni. Sio tu utumie kuamsha, we amka nenda shule mwenyewe ukaendelee na kazi, hapo utakuwa unakosea.
Neno langu la mwisho ni kutoa shukrani nyingi kwa J&R Mtita TV kwa hili jambo walilolifanya la kuja kuwasaidia watoto wetu yatima na watoto.